Kazi ni kubwa ndani ya Ligi Kuu Bara kutokana na kila timu kupambania kusaka pointi 3 na wababe waliopo ndani ya tatu bora, kila mmoja akiwa amejiimarisha upande wake. Ni vita nyingine mpya inatarajiwa kuendelea ligi itakaporejea, kwa kila timu kuwa kazini kusaka rekodi mpya zitakazoamua nani atakuwa bingwa. Hivyo tu basi, kuna vita ndani ya uwanja ambayo ipo inatarajiwa kuendelea namna hii. Ufungaji bora. Kasi inabaki kwa nyota wawili waliopo ndani ya Yanga na Azam FC, kwa kuwa Simba wamejiondoa mazima kwenye mchakato wa kuwania mfungaji bora wakiwa hawana nyota aliye ndani ya tatu bora katika timu yao. Jean Baleke ambaye alitupia mabao 8 kakutana na thank you, hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Mabao yake yatabaki hapo mpaka msimu utakapogota mwisho, huku tayari akiwa ameshapitwa na nyota wengine waliopo ndani ya Azam na wale wa Yanga. Faisal Salum ni namba 2 kwenye vita hii akiwa katupia mabao 8, yupo zake ndani ya Azam FC, huku kinara akiwa ni Aziz KI wa Yanga, ana mabao 10 kibindoni na bado yupo, huenda akaongeza kasi kuendelea kufunga zaidi akikimbizana na nyota wengine ambao watakuwa kwenye ubora ligi itakaporejea. Mechi za kupoteza. Simba na Yanga ni wagumu kwenye kupoteza mechi ndani ya tatu bora, ambapo kila mmoja akapoteza mchezo mmoja mmoja. Simba 1-5 Yanga ulikuwa ni mchezo wa kwanza kuonja joto ya jiwe kwa Simba kupoteza, na kikiwa ni kipigo kikubwa kwa Simba kupokea ndani ya ligi msimu wa 2023-24. Ihefu 2-1 Yanga ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa Yanga kupoteza katika mechi 11, ni ushindi kwenye mechi 10 na kupoteza mchezo mmoja, huku Simba kwenye mechi 10 kichapo mechi 1, ushindi mechi 7, ikiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo. Sare. Yanga bado haijambulia sare kwenye mechi zake, ambapo ni ushindi kwenye mechi 10 na hakuna sare. Timu pekee ndani ya ligi ambayo bado haijambulia sare ni Yanga mpaka sasa. Simba na Azam FC zimeambulia sare kwenye mechi zao ambazo walicheza. Azam FC ilikomba sare 1, huku vinara wakiwa ni Simba waliokusanya sare 2 ambazo ni dakika 180. Hivyo mwendelezo unatarajiwa kuamua nani atakuwa nani kwenye mechi zijazo, kutokana na kila timu kujipanga kusepa na pointi 3 muhimu kwenye mechi zijazo. Ulinzi. Ile safu ya ukuta wa Simba uliopachikwa jina la ukuta wa Yeriko unaongoza kwa kuvunjwa vunjwa ukiwa umetunguliwa mabao 13 kwenye mechi 10. Ni Henock Inonga na Che Malone, hawa wanaongoza safu ya ulinzi ya Simba ambayo haijawa kwenye mwendo mzuri. Azam FC wanafuata wakiwa wameruhusu mabao 10 baada ya kucheza jumla ya mechi 13, huku Yanga wakiwa ni namba 1 kwenye timu ambazo zimeruhusu mabao machache ambayo ni 6 baada ya kucheza mechi 11. Viungo. Kwenye eneo la viungo Simba wamepotezwa eneo la kiungo mshambuliaji ambapo hakuna mwenye pasi zaidi ya 5 wala mabao kwenye idadi hiyo. Ni Luis Miquissone, yeye kagotea kutoa pasi 3 kwa Yanga. Aziz KI namba 1 kwa utupiaji, katupia mabao 10 na pasi 2 za mabao, huku Faisali wa Azam akifunga mabao 8 na pasi 4 za mabao. Pointi. Azam FC ni namba 1 wakiwa na pointi 31, Yanga wanafuata wakiwa na pointi 30, huku Simba wakifuata nafasi ya tatu na pointi zao ni 23. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe place to be, Usuka kwa bibi.